Mimi pendekezo langu kweli shindano lilikuwa zuri, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Malcolm Magale kuandaa shindano kama hili, lakini pia tunawashauri hata Dorefa aje kuona kwamba huku vijijini ama kijiji cha Chibelela kuna vipaji vya wachezaji wapo, lakini hawana marefa, hawana mwelekeo. Kwa hiyo tunawakaribisha Dorefa, hata TFF kama wana uwezo wakasogea siku yoyote kule, akisikia hata Chibelela kuna ligi, Mtitaa kuna ligi, basi wasogee waje waangalie vipaji vinaibuka huku vijijini. Lakini pia mwisho kabisa nipende kumshukuru mwandaaji Mr. Malcolm Magale. Tunamshukuru sana kwa kutuunganisha kata yetu ya Chibelela.
Leo ndo siku ambayo tulikubaliana, siku ya Jumapili, pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulitamani kuwa na sherehe, lakini tunaamua kuiunga mkono serikali kwa maana uchaguzi ni kitu bora zaidi. Lakini vijana kupata haki yao ni jambo la msingi. Leo nimekuja nimalizane nao kwa kile ambacho tulikubaliana siku ya Jumapili, na mpunga nao mfukoni hapa. Nadhani tunaweza tukautazama, upo hapa kwa ajili yao. Hizi hapa ni shekeli kwa ajili yao vijana, na tutawapatia siku ya leo ili maisha mengine yafanyaje yaendelee.
Naitwa Filimoni Silvester Lazaro, ni kapteni wa timu ya Zoazoa ambao ndo mabingwa. Nikizungumzia kwenye mashindano, mashindano kwa kweli yalikuwa ni mazuri na timu zilijitokeza na timu zimepambana na zimeonyesha ushindani. Kwa hiyo nategemea hata mashindano yatakao kuja au yatakao fuata ushindani utaongezeka zaidi. Na ushauri wangu kidogo kwa muandaaji wa mashindano, niseme kwanza nimshukuru ndugu yetu, kaka yetu Marco Magale. Mashindano kwa kweli amejitahidi kuyaandaa na yalikuwa mazuri. Na hapa kijijini kwetu kiukweli haya ni mashindano ambayo yalikuwa yana kiwango kizuri katika tukizungumzia kwenye ishu ya malipo au katika jambo ambalo tulikuwa tunalishindania, na haijawahi kutokea kiukweli. Haijawahi kutokea kidau kubwa kiasi hiki ambacho amekitoa ndugu yetu. Kwa hiyo na mshauri na mshukuru katika mashindano atakao kuja, kimpendeza hata kiasi kikiongezeka, ili mradi mashindano yawe na ushindani zaidi. Na mwisho kabisa ushauri wangu kwa jamii au kwa vijana ambao wanatuzunguka au katika hili eneo, nashauri wajikite kwenye michezo kwa sababu michezo ina faida nyingi. Kwanza michezo inajenga afya na kuwa na afya, ukinga na magonjwa. Pili, michezo inaleta ushirikiano.
Kafanya vizuri sana, japokuwa timu yangu haiko vema, lakini ina mapungufu, lakini kama kuna mabaya nitaenda kuyarekebisha, yatakuwa vizuri, lakini timu yangu ni iko chini sana, ila tunajitahidi kupambana mpaka sasa hivi. Na leo mfuko huu ambao tumeupata, tutaendelea kununua vitu ambavyo tumepungukiwa, tutaendelea vizuri sana. Namshukuru aliyeandaa ligi hii, namshukuru sana sana sana.
Kwanza nizungumzie mashindano haya. Shindano hili lilikuwa ni zuri, kikubwa hasa limemalizika salama na nimevutiwa na kuwa mwakani ili mwandaa ligi aendelee kuandaa tena ili tuweze kucheza kama tulivyocheza shindano hili.
Mimi naitwa Shabani kutoka Dodoma, timu ya Bwawani. Shindano letu tumeshindana vizuri, naomba mwakani kiongozi tena atuandalie nyingine.
Yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza shindano hili zuri na kumaliza salama. Pili, tumshukuru mwanda shindano, shindano lake ni zuri mpaka tumehitimu hili shindano. Tunakubaliana na hili shindano na tuendelea kumtia moyo. Asante.
Themes nzima ninaona tumetimiza malengo ya kuwafanya vijana wawe pamoja, lakini tumewafanya watambue thamani ya mpira kwa sababu wengi wameanza kufanya mazoezi na ndo lengo mama tuliokuwa nalo. Lakini kama mashindano ya mzazi halisi, ninaona uhalisia wa mzazi. Mimi nikiwa kama katibu wa jumuiya ndogo ya uchumi wilaya ya Bahi CCM, ninaona kama mzazi na mimi ndani ya chama kuna kitu nimekifanya ambacho nimeenda kuwashika mkono vijana wenzangu, lakini nimekwenda kusimama kama mzazi. Kwa hiyo mashindano ya mzazi halisi ninaona kwa namna moja ama nyingine yameenda vizuri. Hivyo mimi namshukuru Mungu. Kwa mwaka ujao ninaahidi tutakuwa na mipango kabambe. Tutaweka mezani milioni 5. Mshindi wa pili atakula milioni 2.5, mshindi wa tatu atakula milioni 1 na shilingi 200,000. Hicho tutapambana, tutaweka utaratibu mzuri na mashindano yatakuwa Kabambe sana. Yaani naamini kabisa tutakwenda kupata sasa vijana ambao wataonekana. Mimi naamini zipo media nyingine, wapo watu ambao ni halisi wa ndondo kama Shaffih Dauda. Natamani siku moja aje Chibelela huku aone kwamba kuna vijana ambao wanaweza akawafungulia njia. Inawezekana nisiwe na njia kubwa sana, lakini tutamuita Shaffih Dauda, Mungu akimjalia maisha marefu.